Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Jambo, ni furaha kubwa kuwa nanyi tena wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Fizi Empire Television. Karibu sana katika taarifa yetu ya habari. Tunatumai mko salama na tayari kupokea matukio muhimu tuliyowaandalia siku hii. Leo tuna habari motomoto na za kusisimua ambazo zitakujulisha yote yanayojiri ndani na nje ya mipaka yetu. Endelea kuwa nasi ili usipitwe na chochote. Umoja wa Mataifa umeishutumu kundi la M23 kwa kuwaua watoto katika mji wa Bukavu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. Shutuma hizi zimetolewa siku ya Jumanne, Februari 18 na Ofisi ya Haki za Kibinadamu ya Umoja wa Mataifa ambayo imethibitisha mauaji hayo yaliyofanywa wiki iliyopita baada ya M23 kuingia Bukavu. Msemaji wa Ofisi ya Haki za Kibinadamu ya Umoja wa Mataifa huko Geneva, Ravina Shamdasani, amesema hali katika eneo hilo inazidi kuzorota. Ameongeza kuwa kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za kibinadamu amethibitisha kesi mauaji ya watoto yalitekelezwa na M23 baada ya kuingia katika mji wa Bukavu wiki iliyopita, na wametoa wito kwa Rwanda na M23 kuhakikisha kuwa haki za binadamu na sheria za kimataifa za kibinadamu zinaheshimiwa. Umoja wa Mataifa umeeleza kuwa wanajua kuhusu watoto kumiliki silaha katika eneo hilo. Msemaji huyo ameeleza kuwa hawana idadi kamili ya mauaji kutokana na hali tete, lakini ametaja tukio la watoto watatu waliouawa Jumapili iliyopita huko Bukavu. Watoto hao walikuwa wakikusanya silaha katika maeneo yaliyotelekezwa na jeshi la Kongo. Inadaiwa waliamriwa kuweka chini silaha zao, lakini walipokataa waliuawa. Kamishna mkuu anatoa wito kwa Rwanda na M23 kuheshimu haki za binadamu na sheria za kimataifa za kibinadamu EHL. Ukiukaji mwingine wa haki za binadamu ambao kamishna mkuu ameupokea taarifa zake ni pamoja na unyanyasaji wa kijinsia, vitisho, kukamatwa kiholela na kuwekwa kizuizini na kurejeshwa kwa lazima kwa vijana wa Kongo waliokimbia ghasia katika nchi jirani. Umoja wa Mataifa pia umepokea maombi ya ulinzi kutoka kwa waathiriwa na mashahidi wa ukiukaji wa haki za binadamu kufuatia maasi katika magereza kadhaa ambapo wafungwa walitoroka. Kamishna mkuu Volker Turk anatoa wito kwa Rwanda na M23 kuhakikisha ulinzi wa watu wote. Shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi HCR limesema kuwa kati ya watu 10,000 na 15,000 wamefika Burundi katika siku za hivi karibuni, hasa kutoka mkoa wa Kivu Kusini. Mashariki mwa DRC, karibu watu 350,000 hawana makazi. Ghasia za wiki za hivi karibuni ambazo zilisababisha kutekwa kwa mji wa Goma na waasi wa M23 zimeacha karibu waathiriwa 3,000 kulingana na Umoja wa Mataifa na mamlaka ya Kongo. Maelfu ya watu pia walijeruhiwa. Asante sana. Ni furaha yangu kwamba umefurahia taarifa yetu ya habari. Hakikisha unakaa karibu ili usipitwe na taarifa nyingine muhimu kutoka Fizi Empire Television.